Biashara tano unazoweza kufanya Tanzania kwa mtaji chini ya shilingi 200,000. Biashara ya kwanza kabisa tunasema biashara ya uagizaji mdogo, mini importation. Huu mtaji wake ni kuanzia 100,000 mpaka 1,000,000. Kwa hiyo utatumia tovuti kama 1688 au Alibaba. Utakuwa unanunua bidhaa, vifaa vya simu, bidhaa kama vipodozi, bidhaa kama saa, miwani na kadhalika. Kwa hiyo utaanza kuagiza kidogo kidogo, utauza kupitia WhatsApp, Instagram au Jumia, na faida inaweza kufika mara mbili hadi mara tatu ya mtaji wako. Biashara ya pili tunasema huduma za kidigitali au tunasema freelancing. Mtaji ni 0 hadi 200,000. Ukijua kutumia simu au laptop, unaweza kudhibiti mitandao ya kijamii, unaweza kuandika maudhui, unaweza kurekebisha video, kuunda picha, kusaidia wafanyabiashara kwa vitu mbalimbali kama visual assistant. Kwa hiyo unaweza kujiunga na platform kama Fiverr au Upwork na unaanza kutangaza kwa wafanyabiashara wa karibu. Uhitaji wa freelancing unaongezeka kila siku, kila itwapo leo. Biashara ya tatu tunasema huduma za kufua na pasi, na biashara hizi mtaji wake ni 100,000 hadi 300,000. Watu wengi wa mjini hawana muda wa kufua. Kwa hiyo ili uweze kuanza kufanya biashara hii utahitaji uwe una chanzo cha maji ya uhakika, lakini sabuni, pasi nzuri na ndoo chache. Kwa hiyo utatengeneza mfumo wa kuchukua nguo na kuzirudisha. Unapokea oda, lakini pia utakuwa unatoa huduma bora itakayokufanya uongeze wigo wa wateja wako. Biashara ya nne, mapishi ya nyumbani. Unakuwa unafanya mapishi ya nyumbani pamoja na delivery, na mtaji wa biashara hii ni kuanzia 100,000 mpaka 500,000. Kwa hiyo utapika tu jikoni kwako kawaida, na utakapokuwa unapika utalenga watu wa ofisini, utalenga wanafunzi au hosteli au pengine wasafiri maeneo ya stendi. Kwenye ishu ya mapishi hakuna haja ya kuwa na mgahawa. Kitu kikubwa tu kile chakula unachokipika kiwe kitamu, kisafi na uwe umefanyia packaging nzuri, lakini pia uwe unakiwasilisha au unakipeleka, unakifanyia delivery kwa uharaka zaidi. Lakini pia wekeza kwenye oda za jumla badala ya kusubiri wateja mmoja mmoja. Penda kuwekeza kwenye oda za jumla jumla. Biashara ya tano, uuzaji wa vifaa vya simu. Na hii biashara unaweza ukaifanya ukiwa na mtaji wa kuanzia 200,000 mpaka 1,000,000. Kwa hiyo watu siku zote wanahitaji vifaa kama charger, earphone, power banks, covers, na unaweza ukauza ofisini, barabarani au mitandaoni. Lenga wanafunzi, madereva wa apps yani Bolt na Uber na wafanyakazi wa ofisini. Biashara moja nzuri sana. Kwa hiyo mimi nakushauri kupitia hizi biashara tano, au kama una biashara pengine, idea nyingine, wewe anza na ulichonacho. Usiogope kuanza kidogo. Wewe pia unaweza kuwa bosi wa biashara yako. Niambie hapo chini ni biashara gani nyingine ambayo unadhani unaweza ukaifanya ukiwa na mtaji wa shilingi 200,000 kushuka chini. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.